Good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya BongoMedia1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante.
Bana, by the way, msanii Neywamitego kutokea kwenye game ya muziki Bongo Flava ambaye amekuwa kitrending kwa design ya tofauti, na hasa tu ni pale ambapo anapokuwa anaachia project yake mpya. Kama mtakumbuka, miezi kadhaa iliyopita mtu mzima Neywamitego aliachia ngoma yake mpya ambayo inafahamika kwa jina la Hivi Kweli Mungu Yupo. Bana, moja ya kichupa ambacho of course kilikuwa gumzo sana mitandaoni kutokana na kile ambacho mtu mzima Neywamitego aliimba ndani ya ngoma hiyo. Na kama mnakumbuka, mama yake mzazi na mtu mzima Neywamitego kupitia interview aliyoifanya na kituo cha Bongo5, of course alimtumia salamu mtoto wake Neywamitego, ikiwezekana aende kwake pale ili waweze kukaa na kuweza kuongea na kumuuliza kwa nini aliimba ngoma kama ile, kwa sababu Neywamitego ni moja artist ambaye of course kutokana na maneno ambayo aliyaimba ndani ya ngoma ile, watu kibao design fulani walimuataki na kumwambia kwamba design fulani anamkufuru Mungu. Lakini pia mamake mzazi na Neywamitego alimtumia salamu mtu mzima Neywamitego, ikiwezekana ile ngoma aweze kuiondoa kwenye platform tofauti tofauti za kuuzia muziki, nikimaanisha aweze kuifuta kule YouTube, lakini pia na kwenye mitandao mingine. Lakini pia akawaomba Baraza la Sanaa nchini Tanzania maarufu kama BASATA waweze kuifuta ile nyimbo kwa madai ya kwamba ni nyimbo ambayo yeye mwenyewe haielewi kwamba inamaanisha nini, lakini pia design fulani ni nyimbo ambayo inamkufuru Mungu. Lakini pia kama unavyofahamu bana, Neywamitego ni moja artist ambaye amekuwa anahusishwa kuwa kwenye imani za dini ya Freemason, na sio mara moja bana, ni mara nyingi sana Neywamitego tangu kitambo hicho amekuwa anahusishwa kuwa katika imani hiyo ya dini ya Freemason. Lakini pia kama mtakumbuka, kwa wale ambao mlifuatilia interview ambayo alifanya mama mzazi wa mtu mzima Neywamitego bana, aliulizwa of course kuhusiana na Neywamitego kuhusishwa kuwa kwenye imani ya dini ya Freemason, ambapo mtu mzima mama yake na Neywamitego of course alijibu na kudai kwamba yeye mwenyewe amekuwa akisikia hilo, amekuwa akisikia maneno haya mitandaoni, lakini pia watu wakimwambia kwamba mtoto wako design fulani anahusishwa kuwa katika imani hiyo ya dini ya Freemason. Lakini pia mama yake mzazi akaweka wazi kwamba amekuwa akimuuliza Neywamitego kuhusiana na issue hiyo. Neywamitego amekuwa akikataa na akidai ya kwamba sio kweli, au sio? Lakini pia kama mtakumbuka bana, Neywamitego ni moja artist ambaye yeye mwenyewe amewahi kufunguka na kuweka wazi kwamba yeye haamini katika dini, haamini kwamba ni dini ipi ni dini ya kweli, ni Ukristo ama ni Uislamu, au sio? Lakini pia anachoamini, anadai ya kwamba yeye anaamini katika imani yake yeye, lakini pia yeye anaamini katika Mungu wake ambaye yeye akimwomba kitu chochote huwa anampa kwa wakati. Hasa Star Neywamitego bana, kupitia moja interview ambayo alifanya siku za hivi karibuni, of course aliulizwa kibongobongo aweze kumtaja msanii ambaye yeye binafsi anamwamini, anaimba sana, lakini pia ni msanii mkali sana. Sasa bila kuficha hisia zake bana, mtu mzima Neywamitego bana alimtaja mfalme wa muziki Bongo Flava kutokea nchini Tanzania maarufu kama Ali Kiba, akidai ya kwamba kibongobongo wasanii ni wengi sana wanaoimba, lakini Alikiba bana ni zaidi ya wasanii wote ambao wana happen kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava hapa nchini Tanzania, ambapo yeye binafsi alisema wapo wasanii wengi wanaimba, lakini kwa msanii kama Alikiba ni msanii kiboko katika swala nzima la masuala ya uimbaji. Ni mmoja msanii ambaye anaimba sana kuliko msanii yoyote kwa hapa nchini Tanzania. Bana, una mtazamo gani kuhusiana na maoni haya mtu mzima Neywamitego juu ya mtu mzima Alikiba? Unaungana naye katika hile ambalo amezungumza ama unamclash? Bana, niachie maoni yako hapa chini, mimi ni comment yako katika sehemu ya comment section. Gonga like kwenye video, lakini pia endelea kushare kazi zetu uwezavyo. Langu jina naitwa Christyboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network mini Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usahau kutufollow kwa jina la BongoMedia1. Bana, bye bye, see you next time.